Tumekutana hapa kwa mambo muhimu machache. Kubwa, kupokea taarifa ya maandalizi ya sensa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu tumeshajipanga vizuri kwa maana ya sensa. Jambo la kwanza, tuliitisha mkutano na wenyeviti wa serikali za mitaa, tukawaeleza mwezi wa 12 juu ya umuhimu wa sensa. Lakini pia hapa katikati tena tumekutana na wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wa kata na mitaa kuwaeleza habari ya umuhimu wa sensa na watu wote kuhesabiwa. Lakini kikubwa asubuhi ya leo, na ndio maana nimechelewa hapa, tumekuwa na kikao kirefu na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuongelea habari ya sensa. Nimelazimika kuandika barua kwa jina kwa kila mwenyekiti wa mtaa, kila mtendaji wa mtaa, kila mtendaji wa kata kwa jina. Mnaona wamebeba makabrasha yale, ni hizo barua nimezisaini kuwaeleza swala la sensa. Nimewaambia wenyeviti wa mitaa ndio walio na watu huko, wahakikishe kila mwananchi anaelewa habari ya sensa, lakini wahamasishe watu kuhesabiwa, lakini kubwa usalama wa makarani wa sensa. Zoezi liendeshwe kwa usalama katika mitaa yao. Kwa hiyo tuna mawasiliano na wenyeviti na watendaji wa mitaa. Hii barua itakuwa ya tatu, kwa maana mara ya tatu kwa mawasiliano moja kwa moja, na nimeona niwape kwa barua, kwa maandishi. Kwa hiyo kwa maana ya kupeana taarifa katika kujenga msingi kuanzia katika ngazi ambako wananchi wapo, wenye viti wa mitaa watashirikiana na mashina na viongozi wa dini, watu maarufu, watu wenye ushawishi mbalimbali. Tumewaelekeza kila mwananchi ajue umuhimu wa sensa. Lakini hiyo haitoshi, mkoa wetu umeshafanya mafunzo katika ngazi ya mkoa na sasa tuko katika ngazi ya wilaya, na tumefanya, na nilikwenda katika kufunga mafunzo. Nikupongeze mratibu, niliona watu wameiva na wakiwa na hamasa ya kufanya kazi, na sasa kazi ile, mafunzo yale, wamekuwa walimu, wanafunzi waliofundishwa na wao wamekuwa walimu. Kwa hiyo yote haya ni mpango, lakini tumeona kwamba kwa siku zilizobaki, niliagiza wakati nafunga mafunzo, kila wilaya iandae tamasha, kila wilaya iandae tamasha la kuhamasisha sensa. Tuite wasanii, watu wafurahi, tuwaeleze habari ya sensa. Lakini pia natambua kumekuwa na fedha zilizoletwa kwa ajili ya kulipa watu walioko katika mafunzo. Nikiri kwamba mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya 5 tulipokea fedha hizo na hakuna wilaya ambayo haijafanya malipo, wote wamefanya malipo. Kwa hiyo niwapongeze wakurugenzi kwa kulisimamia ile usiku na mchana. Hatuna malalamiko hayo, fedha zote zimelipwa. Na maelekezo ni kwamba kadri fedha zitakapokuja tulipe. Lakini asubuhi ya leo nimepokea taarifa kwa maandishi kutoka kwa Dr. Chua kueleza sasa stahiki viwango vinavyotakiwa. Kazi yetu kubwa kwa siku zilizobaki ni kuhakikisha tunafanikisha matamasha yote, lakini kikubwa kuhakikisha kwamba maelekezo niliyowapa wakuu wa wilaya kuzifikisha hizo barua na maelekezo mengine, sensa ifanyike kwa usalama, makarani wetu wapate uhuru wa kupita mahali popote ambako wanatakiwa kwenda na madodoso na kujua idadi ya watu. Kipekee mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao kwa takwimu zilizopo sasa za Watanzania walioko sasa, idadi ya watu inayosemwa 10% ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam tunawajibika kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunaamini Kwamba tukipata idadi sahihi tunao uwezo wa kupanga mipango yetu vizuri. Serikali inapaswa kuhudumia wananchi ambao inawajua kwa idadi yake. Dar es Salaam lazima tuwe wa mfano kwa sababu ndio wenye idadi kubwa ya watu. Dar es Salaam baada ya sensa hii inatajwa kuwa ni jiji linalokwenda kuwa mega city duniani. Kuna mega city 32 na sisi tunaamini baada ya sensa tunakwenda huko. Hivyo sensa hii ni muhimu sana kwa wananchi wote, na mimi naongelea kwa mkoa wa Dar es Salaam. Rais wetu tumpe nafasi ya kujua idadi ya watu, yeye na serikali yake waweze kupanga mipango mizuri ya wananchi wake. Watu wanahitaji maji, wanahitaji afya, wanahitaji barabara, watoto wanahitaji elimu. Yote hiyo lazima ujue idadi ya watu. Mfano mzuri ni katika familia yako. Mkiinjika maji ya ugali ya watu watatu, wakafika watu sita, haiwezi kubaki maji ya watu watatu. Utabidi ubadilishe sufuria, uongeze maji na unga ili kuweza kuwapikia watu hao wote sita. Ndio maana ya sensa. Hatuwezi tukawa tunapanga tukijua Dar es Salaam watu tunaulizana tumefika nafikiri milioni 7, nafikiri milioni 6, nafikiri milioni 8. Sensa hii inaenda kutupa jibu. Kwa hiyo ni matumaini yangu Dar es Salaam tunalibeba jambo hili kwa uzito wake. Hamasa katika mkoa wa Dar es Salaam, kila mtu ahesabiwe. Ni kuhesabiwa kutokana tu na serikali kutaka kujua mipango yake ipange vipi.